Tayari. Bwana, bado tunaendelea kupiga story na watu ambao wamefika kwenye fagia uwanja ya MD. Mambo, naitwa nani?
Poa. Naitwa Yasinta.
Yasinta, upo kwenye jambo la MD leo. Wakati unapata taarifa kwamba MD ana jambo lake tarehe 4, 5 na 6, kwanza ulichukuaje jambo kama hili?
Kwani nilishtuka kusikia ndugu yetu anaoa, kwa sababu jambo la heri hili, sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kwa wingi, tumekuja kumsupport ndugu yetu kuanzia leo mpaka kesho. Tuko yeye, tuko live, hatumwachi peke yake.
Stories zimekuwa nyingi sana, watu wakijiuliza kwamba anayekwenda kumuoa ni nani, maana kila mtu huwa anazungumza ya kwake, nani anakwenda kuolewa na MD. Pengine wewe huwa unamfahamu mtu ambaye anakwenda kuolewa na MD?
Sisi wenyewe tumjui, siri hiyo. Kwa bi harusi anaenda kumjua bi harusi aje kesho ukumbini Itungi Lodge. Tutakuja kumwona nani bi harusi. Sisi wenyewe tumjui binafsi. Kwa bwana harusi afaje, anamficha mkewe, anataka watu wamuone. So hiyo duniani hapa watu wakimwona mke wa mtu wanambeba tena juu juu. Kwa hiyo
Unaogopa usta.
usta nyingi.
Sawa.
Kwa hiyo kesho tarehe 5 mwezi wa pili tuko tunakutana wapi? Itungi kuja kumuona bi harusi.
Bwana, taarifa ambazo watu wamezungumza mitandaoni, mimi mara ya kwanza nilishuhudia watu wakisema kwamba MD hawezi kuoa, sio mtu ambaye anakwenda kuoa. Kila mtu anazungumza ya kwake. Wewe wakati unasikia MD anaoa, mtu ambaye unamfahamu kwa undani, ni rafiki yako pia, ulikuwa unafikiria nini kwa wale ambao wanasema MD sio mwanaume anayekwenda kumuoa binti yoyote?
Kwa hiyo MD ana nini? Si mwanaume, hana kasoro yoyote, ni mwanaume kama mwanaume mwingine, ana ushoga huo watu wanazusha, sio shoga wala ushoga huo hana.
Twende tu sawa, ana nini? Anafanyaje?
Anafanya vizuri tu jamani.
Mbona yuko vizuri?
Sana. Anashughulika balaa sana.
Wewe unajua kwa nini?
Na ushuhuda naye. Na ushuhuda naye.
Wewe ndani yake mpaka sasa ushuhuda huo moto wako.
Ni rafiki yake. Kwa marafiki zangu wanasema iko vizuri.
Wanasemaje? Anapeleka vitu.
Yaani vibaya, ex wake sio hapa.
Yuko wapi?
Ex wake hapa.
Huyo ex, bwana, huyo ex wake.
Laikiza.
Mambo.
Laikiza.
Ex, unajisikiaje mwanaume wako anakwenda kuoa?
Analia.
Umekuja kwenye fagia uwanja ya mumeo.
Analia jamani.
Ex mumeo wako anakwenda kuoa. Unajisikiaje ex wako anaenda kumuoa mwanamke mwingine? Wewe haufai. Kuna kitu gani huwezi kufanya mpaka umeachwa na kuolewa mwingine? Ex umekuja kwenye fagia uwanja ya ex mwanaume wako. Ex anakimbia. Ex yule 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 kaacha ndaa. I say. Bwana Yasinta, mimi nashukuru sana vile story nyingi. Unajiandaje kesho? Kesho ni jambo kubwa pia, unakwenda kumuona wifi yako rasmi. Umejiandaa kwa nini?
Tumejiandaa kwa vitu vingi, tumejipanga. Yaani tumejipanga sana. Kesho shughuli ni yetu, watoto wa mjini wote tunakutana pale Itungi kuja kumpa joto ndugu yetu, kuvaa shengeshe zote za mjini. Kwa hiyo na nyinyi jamani mnakaribishwa mje kushuhudia kumuona wifi yetu. Na wale waliosema MD hana shughuli, jamani MD shughuli anayo, shughuli anaiweza na shughuli pia anajua kuizingatia. Ni hayo tu.
Sawa, asante. Ngoja tuje hapa. Mambo. Wanakimbia. Mnakimbia?